Karibu tena ndugu msikilizaji na mtazamaji na mwanafamilia wa Trust and Obey Media. Tunashukuru sana wote ambao wameungana nasi na waliotoa comment kwa kuuliza maswali, hata wale waliotukutana kwenye WhatsApp. Tunawatolea tena namba tumeitia hapa kwenye screen. Kila mmoja ambaye atatufuata, kama unataka swali na maombi binafsi, chukua namba hii na utuandikie kwenye WhatsApp ama utumie konti Gmail yetu kwa ajili ya kuwasiliana nasi. Hapa tena tuna fundisho lingine mpya ambalo tunakuja kujadiliana nalo katika safari ndefu ya siku 40. Tunashukuru wote ambao wametoa muda wao kwa kuandamana nasi katika safari ndefu hii. Ninaamini ya kwamba Mungu wa mbinguni atazidi kuwabariki. Kwa kweli, je, umeweza kutazama matawi ya miti? Je, siku moja umetembea katika mazingira na kutazama namna vile Mungu alivyoumba miti? Kwa kweli utaelewa ya kwamba mti unapoondoka katika mizizi unapanda unapotoa matawi, na utaona ya kwamba matawi yanategemea muti, na yale matawi yakikatwa yanaweza yakakauka. Unapotazama vizuri utaelewa ya kwamba matawi yanapendeza, lakini watu hawatazamii sana muti, na yale matawi yanafikia kiwango cha kupendeza sababu yalipata joto inayotokana na mizizi na inayotokana na muti, ili matawi yaweze kuishi vizuri. Karibu katika fundisho la leo linalosema tuendelee kudumu katika yeye. Tuendelee kudumu katika yeye, demeurer à lui. Fundisho hili linaanzia katika kitabu cha Yohana 15 shairi la 5. Yohana 15 shairi la 5, hapo ndipo tunapata kiingilio ya fundisho ya leo. Tukipima kusoma katika lugha ambalo linakuwa hapa, wanasema: Je suis le cep, vous êtes les sarments. Celui qui demeure en moi et en qui je demeure porte beaucoup de fruits, car sans moi vous ne pouvez rien faire. Shairi hili katika Kiswahili tukijaribu linasema, mimi ni mzabibu na nyinyi ni matawi. Yule anayeishi ndani yangu na yule ambaye ninaishi ndani yake atabeba matunda mengi sana, kwa maana bila mimi hamuwezi lolote. Kuna watu wengi wanajisifu kwa kuona matunda ya vipaji vyao. Pengine ungeweza kutembelea embe ama unatembelea avocado ama unatembelea hiyo mapera ama ni matunda gani, unauliza namna gani inaweza kukuelezea uzuri wake na utamu anaokuwa nao. Utaona kwamba ikiwa matunda yanaweza kusema, itasema mimi ni mzuri, mimi ninakuwa hivi, lakini inasahau ya kwamba kama imepata utamu ni kwa sababu inatokana na mti ambayo inatosha chemchemi yake kwenye mizizi. Sasa tuelewe maneno haya. Hapa tunazungumzia siri ya wale ambao wanaishi wanapozaa, siri ya kuzaa matunda katika maisha ya Kikristo. Tunapozungumzia Yesu, tunaona maisha ya Kikristo, na ni yale ndiyo tulikuwa tukizungumzia katika fundisho hili. Na hapo tunazungumzia amri inayokuwa katika njia ya wito, wakati Yesu anaposema mimi ni mzabibu na yule atakayedumu ndani yangu, KUDUMU ndani yangu. Hata kama utapitia changamoto ngapi, lakini ikiwa ungali ndani ya Yesu utatoa matunda mazuri. Kweli tunapoendelea kujifunza mafundisho haya, utaelewa ya kwamba wakati Yesu anaposema dumuni katika mimi, hapa tunaingilia katika mahusiano ya Yesu pamoja na watumikaji wake, pamoja na wale wanaojiita Wakristo. Kuna utofauti kati ya mwalikwa ambaye anakubali kutumika bila kukabidhiana na kumkubali bwana wake, na yule mwalikwa ambaye anakubaliana na bwana wake ili aingie katika moyo wa kutenda kazi. Sasa hapa tunaona ya kwamba Bwana Mungu yeye hatafute wale wanaoweza kutenda kazi vizuri sana na joto, lakini anatafuta wanafunzi ambao wanahusiana naye vizuri katika mahusiano ya ndani. Wanatuonesha ya kwamba mbele Mungu atafute mikono yetu kwa kutenda kazi, anataka kwanza mioyo yetu, kwa sababu anajua ya kwamba moyo unaomkubali unaweza ukatenda kazi bila kusukumwa.
Jambo lingine tunaona ya kwamba wakati Mungu anapotuchagua kwa ajili ya kutenda kazi ni kwa sababu anataka kwanza tuweze kujifunza kumkubali sisi kama wanawake. Jameni, ukipiga picha kwenye mambo ya mimea, namna gani mimea inavyokomaa, unaweza ukajua ya kwamba tunachokipata kwenye mimea ni matunda. Na matunda tunayoyapata si kwamba yale matunda ndiyo yanatengeneza maji yanayokuwa katika mimea, si yale matunda ndiyo yanajianjaanja. Ndiyo maana shairi lilisema ya kwamba ikiwa matawi yatakatwa kwa muti, yale matawi yatakauka. Inamaanisha ya kwamba na vipaji vyote unavyokuwa navyo na namna yote ambayo Mungu amekutolea, kwa sababu kama una kipaji kilitokana na Roho wake, kama una uwezo ilitokana na neema yake, kama una pumzi ni kwa sababu amekutolea neema yake. Sasa usijidai na kujisifu kwa ajili ya mambo haya, lakini ukubali kwamba yeye ndiye chemchemi ya vile vyote. Kubali kudumu ndani yake, umtukuze katika vyote unavyovitenda, umtukuze kwa yale unayoyasema, umtukuze kwa mwenendo wako, na umtukuze kwa kazi ambayo amekutolea. Ndugu yangu, dada, kaka, mama, najua kwamba kwa kweli unatambua nafasi ya Mungu katika maisha yako, lakini jambo ambalo anakutakia, anataka uwepo wako bora. Ndiyo maana anasema udumu ndani yake. Usipodumu ndani yake utakauka. Ndiyo maana utawaona watu wanapokuwa wamekuwa na vipaji, anapoondoka kanisani muda mwingine anaenda patikana amedidimia, sababu kipaji kinapata joto ya Mungu ili kiweze kuangaa, lakini kisipotumika ndani ya Mungu, kipaji hiki hakiwezi kikaendelea. Dumu ndani ya Yesu katika hatua zote, kubali kudumu ndani ya Yesu. Katika njia zote kubali Yesu ndiye awe kiini. Tengeneza mazingira mazuri ambayo utaconnect moyo wako na mapenzi ya Mungu, na hapo ndipo utaona ya kwamba mambo yote yatafaulu. Kubali Yesu aongoze maisha yako, kwa sababu yeye ndiye mzabibu, yale ingine ni matawi. Akitaka anaondosha tawi, kwa sababu yeye ndiye anatoa uzima, na vyote ambavyo tunakuwa navyo sisi kama matawi ni yeye ndiye anatoa uzima. Mungu akuongoze na akubariki na andamane nawe katika safari yako. Unapokuwa amekupatia uwezo wa kufanya vitu fulani, kubali vyote hivi vitumike kwa utukufu wa Bwana Mungu. Katika siku 40 hizi, kubali Yesu Kristo akutolee kipaji kimoja. Tunapoondoka katika video hii, ninakuomba jambo moja. Pima kufikiria katika maisha yako, ni jambo gani unakusudia kutengeneza katika maisha yako? Unadhani ni kipaji gani ambacho unahitaji Bwana angekupa ili uweze kumtumikia vizuri? Katika siku 40 Bwana atakubariki na atakutolea mazingira mazuri kwa ajili ya kumtumikia, na atakusaidia ili upate kitu kitakachosaidia kushikilia kazi yake vizuri. Awe pamoja nawe na akuongoze katika muda huu wa maombi, uwe chini ya miguu yake na atakujibia. Bwana akubariki na awe kiongozi wako katika jina la Yesu. Amina.